Naitwa Mariam Bahati. Kweli hiyo siku ilikuwa ni siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 23 mwezi wa 4. Kweli marehemu Nkangiko Bigume alifariki, ilikuwa ni saa 1 kamili ya asubuhi. Baada ya hapo tukaalikwa kama nzengo, tukafika mahali pale tukakaa kama taratibu za nzengo. Baada ya kukaa ikafika kama muda wa saa 3, ndio wababa wakaanza kutuelezea ya kwamba leo wamama mmetuzoea kutuua ovyo ovyo. Naona ilipofika ile saa 3 wakaanza kuongea ya kwamba leo mnaeleweka vizuri kwa sababu mmetuzoea mno mno, mnakuwa mnatuua huku mnabaki mnatutembeza kwenye vibarabara sehemu mbalimbali. Naona.
Lakini niseme tu ukweli kwamba akina baba wengine wamehofu baada ya kusikia kwamba viongozi wa serikali wanakuja. Lakini mimi niliwaeleza ukweli siku ile kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rafiki kwa wananchi wake.
Kamati yako ya ulinzi na usalama iliangalie sana kwa macho mawili hapa kwenye kijiji hiki, swala hili lisije likajitokeza tena na sehemu yoyote ile, Kwa sababu ni swala la hatari, ni swala ambalo linaweza likaenda linaambukiza linaambukiza linaambukiza. Hawa kina mama leo wamechimbishwa kaburi, kuna wengine watabebeshwa maiti waende wakazike.
Tuhakikisha kwamba tunatatua tatizo hili ambalo linaweza kesho lisirudiwe. Au mnasemaje ndugu zangu? Maana kufa kila mtu anakufa, na hii kijiji tangu kianze hakijaanza leo, na watu wameendelea kufa wadogo na wakubwa, lakini mtu wa miaka 58 anakufa leo, mnasema kwa uwawa. Kwa hiyo tuseme kwamba hili jambo lazima leo ifike sehemu tukubaliane liishe.
Udhibitisho kwa imani zao walidai kuwa kwa kuwa imekuwa ni safari ya saba wanakufa kwa ghafla wanaume wao, wakahisi kwamba wanawake ndio wanalitenda. Udhibitisho haukuonekana isipokuwa tu imani zao au imani zetu, kwa kuwa na mimi nikuwepo, tukahisi kwamba ni hivyo.
Aha, au mlipiga ramli kwa mtu yeyote ambaye aliwathibitishia?
Ramli haikuweza kutolewa popote pale, maana tunajua kwamba hata hawa waganga wa kienyeji nao vile vile wanapigwa vita na serikali, wanaleta amri chonganishi ili watu waweze kumalizana. Kwa hiyo hata kama tungelimfuata hangelikubali yoyote ile kuweza kuja kufanya tendo kama hilo.
Okay. Kwa hiyo mlifanya haki au mliwaonea akina mama?
Hususan nadhani kwa muda ule tuliokuwa tukiafiki tuliona kwamba tunaweka dawa juu ya wakina mama ili hilo tendo likome. Lakini sasa tukajikuta hatukutenda haki.
Kwa hiyo mlikosea.
Tulikosea.
Kwa hiyo mnaomba msamaha.
Tunaomba msamaha.
Na kuelekeza sasa, kuanzia sasa watafute, tafuta vijana wako waje hapa, watulie kwa njia nyingine yoyote, waje waingie katika kijiji hiki, wachunguze, wawapate wale watu ambao walikuwa ni vinara, ambao wamesababisha watu hao wateseke. Yaani hata kuyapata wawili watatu waliokuwa wamechonganisha wakisababisha wakina mama wachimbe kaburi, kamata wewe, weka ndani, wao usiwe na huruma nao. Na nyewe wakina mama, kama mnalijua, kama mnajua ni fulani, nimewambia namba zangu ziko hapa, uniandike message tu, aliyekuwa anachochea namba 1 ni fulani, huyu anaondoka anakwenda jela miaka mingi 30, akazeekee, alirudi huku ameshazeeka, akili haifanyi kazi, huyu hawezi kuwachochea watu wengine.